Yako mambo matatu ambayo yatakufanya uwe mtu mkuu sana, na leo nitakwenda kufundisha mambo matatu ambayo ni msingi wa mtu yoyote anayehitaji kuwa mkuu sana, na ukizingatia na kuyatendea kazi, ndipo kesho, kesho kutwa, mwaka ujao utatoka hapo ulipo na watu watakuita yule ni mtu mkuu sana. Lakini ni lazima uzingatie mambo haya matatu. Pengine nianze na jambo la kwanza kabisa kwamba ili uwe mtu mkuu sana ni lazima ujue kusudi. Ni sharti ujue kusudi. Kusudi ni karama ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu, na ni utaratibu mzuri wa Mungu ya kwamba kila aliyemuumba amemwekea karama fulani. Kwa Kiingereza tunaita gift. Yeyote aliyezaliwa na mwanamke, kuna ujuzi, kuna karama, kuna jambo fulani ambalo Mungu ameweka ndani yake na ameweka kwa mtu huyu ili aweze akahudumie watu wa Mungu, ili akafanye duniani na matokeo yake yakawe ni baraka kwa watu wote walioumbwa na Mungu. Sasa hapa sisemi hawa ni Wakristo tu, nimesema watu walioumbwa na Mungu. Sasa kumbe kila mmoja wetu amezaliwa, na mimi nasema ameitwa hapa duniani kwamba afanye jambo lile ambalo Mungu ameliweka ndani yake ili liwe baraka kwa watu wote wenye mwili. Na kwa kuwa wewe ni mtu wa Mungu, una neema yake Mungu, pengine itakuwa ni zaidi, maana unawahudumia katika mwili, lakini pia wanapokea katika roho. Lakini sisemi yule ambaye hajapata neema ya kuingia makanisani ama kumpokea Yesu Kristo ya kwamba huyo hana kusudi ndani yake. Hapana, mtu yoyote aliyeumbwa na Mungu liko kusudi ndani yake. Hatua ya kumjua Mungu ni hatua nyingine, lakini maadamu huyu ni mtu tu, amewekewa ndani yake kusudi, na huyu mtu akifanya sawa sana kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake, litakuwa baraka kwa watu wanaoenda kanisani na wasioenda kanisani. Utasema na maanisha nini? Wako wanasiasa wengi, wengine ni marais wetu, wafalme, wabunge, mawaziri. Hao watu wengi wao ni kusudi. Mungu aliweka kusudi ndani yao ili walifanya hilo kusudi, hatimaye watu wapate kubarikiwa. Sasa imagine huyu ni rais asiyemjua Yesu, hajaokoka, lakini ona anafanya kusudi aliyoitwa na Mungu na linakufikia wewe, inakuwa baraka kwako na familia yako na uzao wako pengine na kabila lako lote pengine na mji wako wote unaotoka. Sasa kumbe kila mtu aliyeitwa na Mungu ndani yake liko kusudi ambalo Mungu ameweka akalitimize duniani. Pengine utajuaje kwamba niko kwenye kusudi ama sipo kwenye kusudi? Utajua namna gani? Ni ngumu kidogo kujua, lakini ni rahisi sana kujua. Glory to God. Ni ngumu kujua, lakini ni rahisi sana kujua. Kusudi la mtu halipatikani shuleni, chuoni, halipatikani kwa watu wengine. Kusudi la mtu liko ndani ya mtu, amezaliwa nalo. Ndio maana kwenye nchi zingine ambazo zina neema kubwa, wakimwona mtoto mdogo anafanya hiki anafanya kile, wanajua hilo ni kusudi, hivyo wanampeleka chuoni kumwendeleza tu, lakini sio kumwekea kitu kipya. Kusudi tayari liko ndani yake. Kusudi la Mungu liko ndani yako, sio jambo jipya, liko ndani yako. Unalisikia kabisa, unasikia mguso, you feel it, unasikia kabisa unasukumwa, fanya hivi, unasikia kabisa unaongozwa, wewe sio wa hapa, ni wa pale. Unasikia ndani yako kuna msukumo fulani unausikia. Sisemi wewe ni Mkristo, nasema wewe mtu unayenisikiliza, kuna msukumo unausikia ndani yako ya kwamba nifanye hiki, na si mara moja, ni wakati wote Unaposimama, wakati mwingine hata ndoto zako unaota kila mara unaota hilo. Kwa nini? Ni kusudi. Hilo ni kusudi. Pengine tusome kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu. Kwa huyu ni Mungu akimtumia Yesu Kristo. Ukisoma ule mstari wa 10 anasema, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Alishuka na akapaa juu sana. Ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa kuna mmoja anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12, nimalizie 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa unaweza ukajifunza hapa, Mungu ameita wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu. Sasa mwingine anasema kumbe dunia yote tumeitwa mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu. No, hapana. Anazungumza kwa habari ya kuwakamilisha watakatifu. Na ili ujue sasa kwa nini Mungu aite wengine kwa mitume na wengine wasio mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti na wengine wasio wainjilisti, anasema ili kuwakamilisha watakatifu. Kwa kila mmoja anafanya kwa nafasi yake kukamilisha sawasawa na wito. Na wito wa mtu sasa tunatambua ya kwamba sio kwa ajili ya kwake yeye na familia yake, ni kwa ajili ya kuwakamilisha watu fulani fulani ili mwili wa Kristo ujengwe. Kumbe mtu amewekewa wito ndani yake kwa ajili ya kuwakamilisha wengine. Kuna mtu amewekewa wito ndani yake ni daktari. Sasa daktari hayupo kujijenga mwenyewe, no, yupo kuwajenga watu wa Mungu wanaoitwa wengine wapagani, wengine wa Kristo, wengine Waislamu, wengine Buddhism, dini yoyote unayojua, dhehebu lolote unalojua, lakini daktari yuko pale. Kusudi aliyowekewa ndani yake ni kwa ajili ya kuwafanyia au kuwabariki watu wengine. Sasa je, wewe kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako ni lipi? Nini Mungu ameweka ndani yako? Na kama utatambua hizi, ndipo hatua kubwa ya kuanza kuwa mtu mkuu sana itaanza kuonekana. Mungu huweka kusudi kwa mtu, wakati huo huo Mungu huweka mahitaji yake yote huyo mtu ndani ya kusudi. Watu wengi ni kama wanapapasa papasa katika maisha yao, wanakimbia huku na kule. Wengine wamejaribu hata kuangalia fursa nchi zingine ambazo wamesikia ni maarufu, zina fedha, wamekwenda huko, lakini tunashuhudia wamerudi wakiwa watupu, kwa sababu kukimbia nchi au kwenda mkoa mwingine haimaanishi ndiko kwenye kusudi lako. Kusudi halipatikani kwenye mkoa au kwenye nchi. Kusudi liko ndani yako. Kusudi laweza kukupeleka mahali fulani, lakini sio mahali fulani pakusukume uende, kwa sababu mahali fulani hapamsaidii mtu. Kinachogeuza historia ya mtu ni kusudi ambalo liko ndani yake. Tuna hekima ya kawaida ya duniani ya kwamba mtu aliyesomea ualimu hawezi kuwa daktari akaanza kutibu watu. Manake tunatarajia huyu mwalimu aliyesomea ualimu atakwenda kupata mshahara sawasawa na ualimu wake. Yamkini atapewa nyumba ya kuishi sawasawa na kazi yake ya ualimu. Tuchukue sasa huyu mtu vyeti vyake vya ualimu, kazi aliyosomea ni ualimu, alafu namkuta anatibu watu hospitali. Tuone kama atapata mshahara na nyumba ya kuishi atapata. Ndivyo ambavyo watu wa Mungu wamepigwa chenga na shetani, wakaacha kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake, wakaendea kusudi ambalo la mtu jirani, kusudi la mtu mwingine. Eti kwenye kitu hiki kuna mafanikio, sasa watu wamefanikiwa. Umesema watu wamefanikiwa, lakini je, liko kusudi ndani yako ambalo limewafanya hawa wafanikiwe? Kama hakuna, hata kama itakuwaje, huwezi kufanikiwa, utabaki Hivyo ulivyo. Kwa nini? Sio kusudi lako. Hakuna mshahara wako huko, hakuna ulinzi wako huko, hakuna baraka zako. Na wengi wa namna hii wamesomea vitu ambavyo sio vyao, wanafanya kazi kwa mateso, kwa huzuni, wanafanya kazi kwa madeni, wanafanya kazi kwa ugumu. Kwa nini? Hawafurahii kazi, hawafurahii maisha ya kazi kabisa. Kwa nini? Sio kusudi walioitiwa. Ndani ya kusudi kuna package ya furaha, amani, maongezeko, ustawi, heshima, mvuto, kibali. Ndani ya kusudi kuna package. Hata sasa kwenye huduma sasa huko ambako tuko, utashangaa mwingine na anajiita Nabii Mwamba, hati kwa kuwa tu pengine ameona anafanikiwa sana na anajiita nabii. Hey, utaona sasa kuna shida. Kwa nini? Huyu ameitwa, amewekewa kusudi la mchungaji, alafu anajaribu kuwa nabii. Hawezi kupata mshahara wa kinabii. Mungu anajua amemwita mchungaji. Kwenye uchungaji ndiko ameweka mvuto wake, amani yake, malaika wake wa kumlinda, mpenyo wake, kila kitu chake ameachilia huko. Anapojituma kuwa nabii, uwe na uhakika atatumia nguvu kubwa sana, atateseka sana na matokeo hatopata. Nikimbie tena hatua nyingine, nayo ni ya pili. Je, nini mtu afanye kuwa mtu mkuu sana? Baada ya kujua kusudi lako ulioitiwa, nimesema kusudi haujifunzi darasani, hauigi kwa jirani. Kusudi sio wengi wape, kwamba wengi wanafanya hiki, wanabarikiwa, wanashinda, ngoja na mimi nifanye. Hapana, sio kusudi. Kwenye kusudi waweza kuwa peke yako katika nchi yote na ukafanikiwa kusaidia nchi yote, lakini kwa kuwa upo ndani ya kusudi, Mungu anaweka uwezo wa kuhudumia jimbo lote, mji wote. Kwa nini? Anayefanya ni lile kusudi, sio wewe. Sasa nani ameweka hilo kusudi? Ni Mungu. Kumbe anayefanya sio nguvu zako na uwezo wako, ni lile kusudi, na lile kusudi naye ameliweka ni Mungu. Kumbe ni Mungu anafanya. Kumbe Mungu anaweka uwezo sawasawa na kusudi. Hatua ya pili, ili kuwa mtu mkuu sana, panda mbegu. Glory to God. Wewe tukasome kile kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 26 mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Kumbuka alikuwa mkuu, akatoka, akazidi na akawa mkuu sana. Na hilo ndio somo langu, ili uwe mtu mkuu sana. Glory to God. 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, manake wafanyakazi wengi. Haleluya, haleluya. Hakuna namna ya kuwa na wafanyakazi wengi kabla haujawa mkuu sana. Kinachofanya uajiri watu wengi ni sababu ya ukuu sana. Sasa ukuu sana umetokana na kupanda mbegu. Alipanda mbegu, na hapa sasa watu wanawaza kupanda mpunga, maharage, nyanya, vitunguu, ndio mawazo. Upo sahihi, lakini Mungu anataka upande. Mungu anataka upande. Naposoma kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, anasema nimekuweka wewe juu ya mataifa na falme ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza na kuharibu. Anahitimisha pale, anasema ili kupanda na kujenga, ili kupanda na kujenga. Unajifunza nini? Mungu ametuweka ili kupanda na kujenga. Yamkini kusudi lako ni kupanda hizo mbegu, maharage, nyanya, vitunguu, mpunga. Okay? Ikiwa hilo ni kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, basi utastawi na utazidi sana na hatimaye utakuwa mtu mkuu sana. Lakini mtu kama Nabii Mwamba ameitwa kupanda watu kwenye ufalme wa Mungu. Manake kusudi lake ameletwa Duniani ili awashuhudie watu habari njema ya ufalme, hatimaye waje kwa Yesu wamwabudu, na hatimaye anaporudi waende naye huko wapi? Mbinguni. Sasa kila mmoja atapanda sawasawa na kusudi. Ndio maana hapa nimeweka sawa kidogo hapo kwamba okay, mwingine umeitwa kupanda afya za watu, ni daktari, kazi yako hautapanda mahindi wewe. Wengi wanawaza kwenda mashambani eti kilimo siku hizi kinalipa. Kinalipa wapi? Kinalipa kwa mwenye kusudi. Kilimo hakilipi kwa kila mmoja. Kilimo chako wewe ni kupanda ufahamu kwa wanafunzi hao ulioletewa shuleni. Wewe ni mwalimu, Mungu amekuita, ameweka kusudi ndani yako ya kwamba uwapandie watu maarifa, watoke kwenye ujinga waingie kwenye kufahamu. Kwa kadri unavyopanda kile kipimo kimoja, Mungu anasema kwa kuwa uko ndani ya kusudi, utavuna katika kila kipimo kimoja mara 100, kama ilivyokuwa kwa Isaka. Lakini wengi wanapanda zaidi sana, nyani wanakuja wanapiga. Sasa si wewe hujaitwa kupanda mahindi, alafu sasa hata nyani wanashangaa kwa wataingia pale watavuna, alafu tabaki unalia, hii jamani, nilima sana. Ulilima, umeitwa huko? Hilo ni kusudi. Wewe umeitwa upande kupitia biashara, ili wasionaje mjini, walimu, madaktari, maprofesa waje wanunue kwako wapate kuishi na familia zao. Sasa unatoka kwenye biashara yako unaenda mashambani, watanunua kwa nani? Utafanya hawa wafanyakazi wafe, maana hao wako kwenye wito wao, wamesimama na wito wao, wamesimama na kusudi lao. Lakini wewe umeitwa na wewe umewekewa wito ndani yako, kusudi ndani yako, ili uwalishe hao kwa kuwapa chakula na wao wakupe fedha. Unahama hapo sokoni, unakimbia unakwenda shambani, eti huu ni msimu wa mashamba. Subiri mavuno. Subiri mavuno. Ndio utajua ni msimu wa shamba au ni msimu wa sokoni. Wewe ni mtu wa sokoni. Kusudi la Mungu ukae sokoni, ukae dukani kwako. Kusudi la Mungu ukae ofisini kwako. Sio kusudi la Mungu mara umeshika hiki mara umeshika kile. Yeah, okay. Kuna wakati Mungu anaweza kukuongoza, lakini mara chache sana. Kila mtu ana kusudi, ana kusudi lake. Mengine yamkini yakawa nyongeza. Sasa ili afanikiwe pengine haya mengine, ikiwa Mungu amesema na wewe, basi simama na wito wako, kwingine kule weka watu. Tumia nafasi yako 90% na kwenye wito, kwenye kusudi. Kwingineko weka mtu akusaidia. Hapo ndipo utaona baraka. Kwa nini? Umesimama kwenye kusudi na kule kwingine umemweka mwingine, naye huyo ana kusudi, naye huyo huko umempeleka mwenye kusudi. Kama ni shambani, yuko ambaye kazi zake yeye ameitwa ili kulima tu na kupanda tu na kufukuza ndege. Jaribu ufanye kufukuza ndege kama dakika chache, hizi kazi ni ngumu, umeondoka. Sio kusudi lako, sio kusudi lako. Sasa Biblia inasema Isaka aliposimama na kusudi lake, Isaka aliposimama na kusudi lake, na hapa sasa sioni Ibrahimu wakisema alipanda naye mbegu, na shangaa hata Yakobo naye hatuone akipanda mbegu zaidi. Yakobo nasikia alifuga mang'ombe mengi, manguruwe, hatuone akipanda mbegu, na huyu angeingia kwenye mbegu ingekula kwake, kwa sababu huyu alizingatia kusudi. Ona sasa matokeo yake, alipanda mbegu moja na ikazaa mara 100. Hii ni simple kwamba alipanda mbegu gunia moja akapata gunia 100. Very simple. Alipanda, wengine wanaita anatumia plastiki, si debe, si nini, lakini moja likazaa mara 100. Maanake akapata kama hicho hicho kipimo alichopanda mara 100. Kwa nini? Alisimama kwenye kusudi. Kwenye kusudi, mtu wa Mungu, kuna maongezeko. Kwenye kusudi kuna ustawi. Kwenye kusudi hautumii nguvu. Kwenye kusudi hakuna kulazimisha. Kwenye kusudi kuna ulinzi wa kujitegemea. Kwenye kusudi kuna furaha na amani, unafanya kwa furaha na amani. Jiulize, hicho unachokipanda kinazaa mara 100? Kama la, unayo sababu ya msingi dakika hii kwanza kuchenjia gia angani. Waweza kuchenji gia yako, yamkini mwingine unasema miaka 60, miaka 60 bado. Ukisimama kwenye kusudi waweza kufanya mwaka mmoja na ukaleta matunda ya miaka 60 uliyoishi hapa duniani. Hivyo shida sio kupanda, shida ni unafanya sawasawa na kusudi. Unapanda hicho unachokipanda, We ni mwalimu, okay, umejiita mwalimu pengine. Je, ni kusudi? Kama ni kusudi, utaongezeka, utafanikiwa, utabarikiwa. Hatua ya tatu, na nahitimisha sasa. Ukihitaji, manake sasa ni kuhitaji, sio ulazimishwe hapa. Ukitaka kuna sehemu Yesu anamuuliza mtu mmoja pale kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza, naye aliposhuka mlimani makutano mengi walimfuata, na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Nimeipenda sana hii. Bwana Yesu, ukitaka, sasa ni juu yako, ukitaka waweza kunitakasa, lakini usipotaka mimi sijui, lakini ukitaka waweza kunitakasa. Nione Yesu alijibu nini hapa. Tatu, Yesu akanyosha mkono akamgusa akasema, nataka, takasika. Glory to God, glory to God. Na akarudia vile vile, nataka, takasika. Yes, sasa ukitaka kuwa mtu mkuu sana, hatua ya tatu nayo ni ya msingi sana, kuwa mtumwa. Ukitaka kuwa mtu mkuu sana, basi imekupasa uwe mtumwa. Mtumwa wa nini? Wa watu. Mtumwa wa watu. Ndio anasema hii inakuwaje sasa mtu mkuu sana alafu nakuwa mtumwa wa watu? Ndivyo ilivyo. Okay, nikasome kile kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 24. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. 25. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Huyu ni Yesu anawaita wanafunzi wake waliokasirika. Kwa nini? Kwa sababu wale watawala waliwatumikisha baadhi ya Wakristo, wakawatumikisha, wakawafanya watumwa. Yesu akawaita akasema, lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, maanake wanatumia nguvu kuwatawala ninyi Wakristo, ninyi watu wa Mungu, na wakubwa wao huwatumikisha. Mnajua hilo? 26. Lakini haitakuwa hivyo kwenu. Yesu sasa anawafafanulia kwamba kama watu wa mataifa, wakuu wa mataifa, watawala wanawatumikisha watu wa Mungu, lakini haitakuwa hivyo kwenu ninyi. Ninyi ni wakubwa ndio, lakini haitakuwa kwenu ninyi, lakini haitakuwa kwenu, bali mtu yeyote akitaka kuwa mkubwa kwenu. Nimesema kuwa mkubwa ni kutaka. Sasa lazima utake. Kama hutaki sasa usifanye haya. Lakini mtu akitaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Mtu akitaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. 27. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kumbe ili uwe kuu sana ni sharti utoe nafsi yako kwa ajili ya watu wengi. Manake utoe nafasi yako na muda wako na ufahamu wako kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu wanatamani sana pengine hatua aliyofika huyu mtumishi ni kubwa. Ni kweli, yamkini ni kubwa, na ni kubwa kweli, kwa sababu si kwa nguvu zangu, ni kwa sababu ya kusudi. Nimesimama kwenye kusudi. Lakini hakuna kusudi ambalo utajitumikia mwenyewe, ni sharti tutumikie watu. Na kwa kadri unavyojitoa kwa nguvu na kwa bidii na kwa maarifa yako, ndivyo unavyozidi na kuzidi kuwa mkuu na kuwa mkuu sana. Yesu anatukumbusha kwamba tunataka kuwa wakuu sana, lakini liko jambo tumelisahau. Tuwatumikie watu, tutumike kwa ajili ya watu. Mtumishi yoyote mkubwa hapa duniani, nikiwemo mimi, ni mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu masaa 24 siku 7 za wiki, mwaka mzima. Hana option yoyote kwamba pengine leo itakiwa nienda, na hata akipanga option zake, Mungu akisema naye fanya hiki, hana option. Ni mtumwa. Wengi wanasema Paulo mtume, Paulo mtume, amekuwa maarufu, amekuwa mtu mkubwa, lakini tumuone Paulo mtume anavyojitambulisha kwa Filipi. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu.
Sasa Paulo ni mtume alafu ni mtumwa? Ndiyo, ndio maana ya mtume. Mtume si unatumwa na wewe ni mtumwa. Mtume maana yake uko tayari kutumwa popote, na ukitumwa tayari wewe ni mtumwa. Sasa watu wanataka kuwa mabosi sana kwenye ofisi zao, ndio maana wamebaki vile vile. Ni kweli pengine wengine kuna mabadiliko kidogo, wana uwezo wa kubadilisha mboga na wanatujumba na kagari kamoja, na hapo wanasema ni wakubwa sana. Hapana, unajikimu tu maisha wewe, hujafikia kwenye ukuu sana. Ukuu sana maana yake utaajiri maelfu ya watu, jina lako litakuwa kubwa. Hebu fuatilia, Mungu anamwambia Ibrahim kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 ya kwamba nitakufanya kuwa mkubwa sana na jina lako nitalikuza, litazidi sana jina lako. Wewe jina lako hata jimbo tu, ngazi ya jimbo halijulikani. Na afu labda kwenye mtaa wako wa nyumba 10 angalau ndo wanakujua, na kagari kako hakuna pita pita na kagari kako, lakini haujafikia hata kiwango cha mkuu, hujafikia. Sasa cha kuwa mkuu sana ndo bado kabisa. Kwa nini? Ni mtu ambaye umeridhika na nafasi hiyo, unahudumia watu kwa jeuri, yani unataka watu wakupigie magoti. No, yamkini ndio wanakupigia magoti, lakini na wewe wapigie magoti katika roho. Kwa nini? Unaingia, unapambana usiku na mchana kuhakikisha unaboreshaje huduma zako kwa watu. Unahakikisha kila siku unakuja na mkakati mpya na mbinu mpya kuhakikisha huduma zako zinaboreshwa. Sasa hauniambii kwamba mtu ambaye unawaza jambo jipya kila siku utabaki umerelax. Utasoma vitabu, utasikiliza clips nyingi, utafuatilia watu walio wakubwa sana, utakesha usiku kufuatilia, manake umekuwa mtumwa tayari. Wakati huyo unayemhudumia amelala usingizi, wewe unakesha kutafuta vitu vya kumsaidia. Wakati hao wateja wako wanakoroma, wao wanatarajia mishahara yao, wewe usiku unakesha, nifanye nini kampuni yangu iongezeke? Nifanye nini kanisa liongezeke? Nifanye nini huduma yangu iongezeke? Kama ni maombi utaomba maombi, kama ni kujitoa mwili wako utatoa mwili wako, kama ni kusoma vitabu utasoma vitabu, kama kuna vitu vya kufanya usiku mchana utavifanya, maana utafanyika mtumwa. Ni kweli hautapiga magoti kwa wafanyakazi wako, hautawapigia magoti watu unaowahudumia, utapiga magoti ukitafuta namna ya kuwasaidia. Kupiga magoti si mpaka upige magoti, ni yale mateso na maumivu unayoyapitia kuhakikisha unapiga hatua. Ndio utumwa huo. Maana mtumwa hana option, analazimika afanye hiki afanye hiki ili atoke hapo. Sasa Yesu anatufundisha ya kwamba ili uwe mtu mkuu sana ni sharti uwe mtumwa wa watu. Usilizike, hangaika, pita huku na kule. Lakini hata hivyo, ikiwa we ni mtumwa wa watu, wahudumie watu kwa unyenyekevu, kwa hekima, upole kiasi. Sisemi uwe mpole sana, wateja wengine ni wasumbufu, hata makanisani ni wasumbufu sana. Kwa hiyo nasema upole kiasi na uwe na hekima. Hao watu wamekufikisha hapo, lakini sio hatua ambayo Mungu anataka ufike au uwepo. Mungu anataka uende zaidi. Sasa ni hawa hawa watu unaowahudumia wataleta na wengine, watashuhudia kwa wengine, watapashana habari, wataleta maelfu ya watu, na kwa hiyo utakuwa mtu mkuu sana. Barikiwa sana, endelea kutufuatilia kwenye vipindi vyetu, na ili uweze kupata masomo yetu kiurahisi, hebu subscribe hapo, utaona neno subscribe. Bas bonyeza hapo, kisha utaonyeshwa kakengele kwa pembeni, ubonyeza hapo kwenye kakengele na tayari utakuwa tayari kupokea masomo yetu pindi tunaporusha klipu zetu, utakuwa wa kwanza kupata notification, na itakuwa baraka kubwa sana katika mwaka wa 2021. Na ngoja nitangaze kwako wewe ambaye unafuatilia saa hii. Mwingine anasema pengine ilirushwa mwezi uliopita, mwaka uliopita. No, unaposikiliza tu kwako ni ujumbe mpya ambao Mungu anasema na wewe saa hiyo, dakika hiyo, sio ujumbe wa mwaka jana, wiki iliyopita. Saa hiyo hiyo unaposikiliza ujumbe kama huu, kwako ni mpya na ni Mungu anasema na wewe kwa saa hiyo, na kwa hiyo ukipokea kwa saa hiyo inakuwa hivyo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba mwaka huu 2020, nikiwa nabii niliyeitwa na Mungu kwa majira na nyakati zake, ya kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa miujiza ya kupita kawaida kwako. Sijui hali gani unapitia, sifahamu una msingi gani wa maisha, sijui unawaza nini, unafanya nini, lakini ninachojua hii ni sauti ya Mungu aliye juu ya kwamba yeyote anayetaka, mwaka huu ni mwaka wa miujiza ya kupita kawaida. Hivyo hautafanya mambo kwa uwezo na nguvu zako, bali utafanya, lakini Mungu atayazidisha kwa miujiza ya kupita kawaida. Hivyo chochote unachokifanya, tamka neno hili kwamba asante Mungu, umenizawadia mwaka wa miujiza ya kupita kawaida. Utashuhudia mambo makubwa na ya kutisha katika mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo, amen.